Asubuhi ya leo na ushuhuda mkubwa sana ambao Mungu amenitendea. Nina shuhuda kama tatu, lakini nitashuhudia mbili, moja nitaweka mabano kwa sababu ambaye mabano niliweka nadhiri kwamba ikitimia kuna kitu nitakifanya hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda ya kwanza namshuhudia mwanangu. Wiki iliyopita kidogo ni kama nilipitiwa majaribu juu ya mwanangu. Yaani ilikuwa ni usiku, sikumbuki ilikuwa ni siku gani, lakini nahisi kama ilikuwa ni Jumamosi. Usiku wa kuamkia Jumamosi nilipigiwa simu kama saa 8 na baba yake kwamba mwanao anaumwa na hali mbaya sana. Na hapa nilipo niko hapa na Mpombo, nimemleta pharmacy ili aweze kupima. Nikamwambia sawa. Kwa kweli ilikuwa ni saa 8 ya usiku, ikabidi niamke na kuomba. Nikaomba kisha nikalala, sikumtafuta kuuliza hali yake. Ilipofika asubuhi ikabidi nichukue bodaboda pale mpaka Mnalatigo kwenda kumchukua. Kweli nilikuta hali yake ni mbaya. Homa ishuki, pamoja kwamba amepata matibabu, alikuwa na UTI 30. Ikabidi nimlete moja kwa moja mpaka hapa kanisani. Pia mchungaji akawa amemuombea. Tangu Jumapili hiyo mchungaji alivyomuombea na kumweka wakifu mpaka sasa hivi hakuna cha homa, na dawa alitumia nusu, nyingine hakuzimalizia. Bwana Yesu asifiwe. Na shuhuda ya pili ni mimi asubuhi ya leo.
Jamani, tupige kwanza makofi hapo jamani. Yesu amefanya.
Wakati nipo kwenye usingizi, sijui ni ndoto gani naota, nikasikia kama message inaingia kwenye simu yangu. Kuangalia ilikuwa ni saa 12 kasoro. Kuangalia ni message ya baba inasisitiza kuhusu kuja kanisani.
Ilikuwa inahusu nini?
Kwa inahusu kuwahi ibada ya Jumapili asubuhi saa 1 kamili maombi.
Haya, hebu elezea.
Nikaingia ndani, nikajiandaa vizuri, nikamaliza kujiandaa. Roho inaniambia, mbona ni leo? Yaani mwili hautaki kabisa kuja kanisani. Lakini nikasema hapana, lazima niende. Hizi ni ila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafika, nikajitahidi nikafika hapa kanisani. Na nilikuwa ninafika hapa na maombi yanaanza. Nikaanza na maombi. Kwa kweli namshukuru Mungu, leo nimemuona Mungu. Yaani kupitia neno la asubuhi mpaka neno la mchana ni kama Mungu alikuwa anazungumza na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shuhuda ya tatu hiyo nitaiweka mabano kidogo, lakini ni kuhusu familia yangu, ukoo wangu pamoja na wazazi wangu kiujumla. Kuna jaribu ambalo lilikuwepo na mimi sikuwahi kulitambua, lakini kwa maombi ambayo tulikuwa nayo siku tatu hizi ambayo tuliandika mpaka karatasi, nimeuona mkono wa Mungu sana kwenye familia yangu. Kuna ugonjwa ambao ulikuwa umetawala kwenye ukoo wangu kuanzia mababu, mabibi mpaka wazazi wengine washatangulia kwa sababu ya ugonjwa huo. Lakini mimi sikujua kama ilianzia kwenye ukoo kwa mababu na mabibi, kwa sababu tulizaliwa tukuwakuta mabibi zetu au mababu zetu pande zote mbili. Lakini kuna jambo ambalo Mungu amelitenda kupitia maombi haya juu ya mama yangu. Na mimi niliweka nadhiri wakati natoa sadaka na hiyo karatasi, nilisema Mungu, kuna jambo nitalifanya ndani ya kanisa hili likitimia, na limetimia. Lakini nitakapotimiza hiyo nadhiri nitakuja kulifafanua ni jambo gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amesikiana sawa. Amina, karibu sana James.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa James Alex Katu. Kwa wasionifahamu.
Mwanangu wa kwanza. Twende mwanangu.
Mimi ilikuwa kama tarehe 20 hivi nilipigiwa simu kutoka kule nyumbani Kigoma, sehemu moja panaitwa Nguruka. Mama alinipigia simu akasema, bibi yako yuko hoi sana, hata kutembea hawezi. Nikasema hapa hatari. Akasema kama basi una mtu wa karibu wa maombi basi mshirikishe. Nikajaribu kumpigia baba yangu hapa, nikampigia nikamueleza matatizo yaliyoko kule nyumbani. Akasema naomba namba yake, nikampa namba yake, nikawatumia na namba ya mchungaji. Akasema sawa basi atatutafuta, akitutafuta tutamtafuta na yeye kwa sababu mimi simu yangu napeleka chaji. Akasema sawa. Sasa baada ya hapo baba aliniambia aliwaombea. Jana nimeongea na mama akaniambia bibi yako anaendelea vizuri, yani hata vile vingine vilikuwa namsumbua atembei, sasa hivi anatembea vizuri. Sasa hivi anatoka hadi nje, anaongea. Kwa hiyo bado vinabaki kumsumbua tu labda kujikwarua tu usoni. Lakini asubuhi leo nimeongea naye akasema anadai vimepoa.
Kule shuleni alitokewa na hali ya kupoteza kumbukumbu, anasahau. Siku hiyo Mungu akanionyesha kwenye ndoto, namwona mdogo wangu analia sana, alafu yupo katikati ya wanafunzi. Nilipoamka nikasema mdogo wangu ana shida gani?
Basi nikasubiri siku ya siku akanipigia yeye mwenyewe. Nikakumbukia hapo, nikamwambia kuna kitu nimeona 1 2 3, unapitia nini? Akaniambia dada, nina shida ya kusahau. Naweza kaa nimesoma nikasahau kama nimesoma. Naweza kaa nimefua nguo zangu nimeanika nikasahau. Nimefua soksi zimekaa nje wiki 2 nazitafuta, sijui hata nimeweka wapi, lakini kumbe nazipita pale pale nilipoanika. Nguo zangu mpaka zingine zikaenda kutupwa, nimeshasahau mahali nilipoweka. Nikasema hii ni hatari. Kwa mahali alipo anaweza akajikuta anaambulia kitu ambacho sicho. Ndipo nikaleta picha yake kwa baba, nikamuonyesha baba, baba akamwombea na wakazidi kuwasiliana mpaka sasa yuko vizuri. Ninamshukuru Mungu kwa hilo alilonitendea.
Lakini nilipokanyaga Dar nilikuja na kaka yangu. Nilipokuja na kaka yangu mwaka wa kwanza ule ule, mimi nikapata kazi Bagamoyo kwa mara ya kwanza, kaka kabaki Dar. Alivyokuwa huku na namna alivyokuwa na vurugu, akarudishwa nyumbani. Baada ya kurudishwa nyumbani akabaki wiki moja tu, akawekewa sumu kwenye bia aliyokuwa anatumia na akapata umauti wake. Kwa hiyo katika hilo nikabaki peke yangu, nikawa najiuliza nitafanyaje. Lakini isitoshe licha ya hiyo, mke wangu anafahamu, hajawahi kumuona hata ndugu yangu hata moja, na yeye anafahamu. Akaniuliza, kwa nini mbona ndugu zako siwaoni na siwajui? Nikakwambia ipo siku utawafahamu na utawajua. Nikawa nazidi kumwomba Mungu kwamba mimi simtafuti ndugu yangu, lakini Mungu mwenyewe utanijulisha ndugu zangu wako wapi na watapatikana. Wakati nazidi kumsihi Mungu, ndani ya wiki hii, ilikuwa Alhamisi, wiki hii nikapigiwa simu na kakaangu ambaye tumepotezana toka 2016 wakati mimi niko chuo.
Yeye ndo akakupigia.
Ndo akanipigia akasema, nimehangaika muda mrefu sana kukutafuta, uko wapi? Mimi nikasema nipo hapa Mbande Kiponza. Nimesikia umeoa. Nikasema ndio. Akasema sasa uko Mbande Kiponza? Nikasema wewe uko wapi kwani? Akasema mimi niko hapa Maji Matitu. Wanaofahamu ni Maji Matitu hapo. Nikasema mimi Maji Matitu nafanya shughuli zangu nyingi na print t-shirt hapo Maji Matitu sehemu fulani. Anasema hapo hapo karibu na hiyo frame kuna duka la wakala hapo, unafahamu? Nikasema ndio. Hapo hapo ndio nafanya kazi mimi. Na hiyo ofisi ni ya kwangu. Nikasema hiyo ofisi ni ya kwako? Unajua hiyo taarifa kwanza nikawa nashangaa.
Mambo mawili tu. Jambo la kwanza, wiki hii nimetimiza miaka kadhaa. Sana wakija tu hawatoki jamani. Hebu nipeni maua yangu. Na nawafuatilia, nawapenda sana, nawapenda mno. Yaani nikimshuhudia mtu natamani aje kanisani. Unajua ukikaa mahali ambapo kuna chakula cha kushiba, unatamani mwenzio aje ashibe. Umeona? Yaani mimi natamani watu wote waje waone, ai kinachokipata wengine wakipate. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hao wote ambao niliwaalika wakaja hapa wakapokea. Namshukuru Mungu kwa hiki. Utukufu ni kwa Mungu. Asanteni.
Muda alipata ujauzito, ilipofika miezi 4 ikawa imeharibika tena, akapata mwingine, wakawa wamemtishia sana, wakamwambia kwamba yani kwa hapa tena hautaweza kupata mtoto, haitawezekana. Mimi nikapiga simu nyumbani nikamwambia mdogo wangu namuomba huyo wifi yangu aje huku, kuna mchungaji aje amuombee. Akaja hapa baba, nikamuelezea, baba akawa amemfanyia maombi. Lakini tunamshukuru Mungu, yani hata yani ni Mungu tu, yani tunamshukuru sana Mungu, pia tunamshukuru sana baba. Amejifungua salama, ana mtoto wa kiume. Na alipojifungua tu mdogo wangu akaniambia, hivi kwani jina la mtoto wa mchungaji anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Adrieli. Akaniambia na mimi leo leo mwanangu anaitwa Adrieli. Lakini tunashukuru Mungu tuna Adrieli mwingine jamani. Baba Mungu ambariki sana.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ni hatua kubwa nimepiga, sio rahisi. Lakini pia ninataka kumwaibisha shetani.
Shetani alitaka kusimama kwenye familia yangu, hususani baba. Alikuwa anaumwa, alikuwa anaagiziwa hadi watu wa kumkatisha tamaa, wengine wanamtabiria kwamba utakufa. Akawa anasumbuka, wengine wanamwambia ukimaliza kujenga hiyo nyumba hutoilalia. Kwa hiyo babangu akawa ni mtu mwenye hofu sana.
Sasa hivi anaendeleaje?
Lakini mpaka sasa ninamshukuru Mungu, kile kilichokuwa kinamsumbua nyuma ya mgongo, akiingia kwenye ile nyumba aliyokuwa anaijenga, maana alishaimaliza na kuisafisha, lakini alikuwa akiingia mle anasikia kitu kinamkaa mgongoni kama kinapiga mishale kwenye moyo. Hadi akaniambia, mwanangu, sitaingia tena kwenye hii nyumba. Lakini nikamwambia, nyumba umejenga mwenyewe, ingia, lala, ikiwezekana hamia kabisa, tokeni kwenye hiyo nyumba ndogo, hameni kwenye nyumba yenu kubwa.
Sasa hivi anaendeleaje?
Na kwa sasa hivi namshukuru Mungu sana, anaendelea vizuri, kile kitu kimetoka na sasa hivi anaendelea vizuri.
Amen. Makofi kwa Mungu.
Sifa na utukufu Mungu.
Sasa unajua ni malaika fulani, maana kama ni sio malaika, ile dawa zile angekunywa, na zile dawa hazikunyweka mpaka leo zipo. Zile ni sumu, mpaka tukaenda nazo Muhimbili, akasema hizi dawa sio sumu. Hata yule aliyoandika kuturuhusu kwenda Muhimbili akasema hizi dawa angekunywa angepata maradhi mengine. Yaani hicho kitu nashukuru, lakini nashukuru sana hapa mahali kanisa hili, ndio maana mimi nilisema sitaondoka hili kanisa.
Hata iweje.
Jamani, mkiona nazembea zembea mniombee tu, labda shetani ananizunguka zunguka, lakini hapa mahali siondoki hili kanisa.
Na ameshindwa shetani.
Mimi namshukuru babangu, yaani mwanangu sasa hivi ijapokuwa, lakini mimi naona ni mzima.
Yeah.
Niko hapa mbele zenu kumshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea mahali hapa katika kanisa hili jamani. Nilikuja mahali hapa nikiwa na changamoto nyingi ambazo zilijaa ndani yangu. Changamoto ya kwanza nilikuwa ni mtu ambaye nimefungwa masikio siweze kusikia, na kingine ndani yangu ilikuwa kumejaa tuseme ni sijui wa visasi, yani na nguvu ambazo nilikuwa sizielewi. Namshukuru Mungu, siku hiyo nilikuwa nimekaa nyumbani, alikuja dadangu anaitwa Naomi, akaniambia Jessica, twende kanisani, twende kanisani kwetu. Nikamwambia ndo wapi huko? Akaambia mji wa Neno kule kanisani kwetu twende. Nikamwambia sawa.
Na yenyewe ndio umeisikia hapo tu. Sawa, endelea.
Nikajiandaa tukaja kanisani. Kwa hiyo wakati nimekuja kanisani, namshukuru Mungu niweza kupokelewa vizuri mahali hapa na kulisikia neno lake, nikafunguliwa. Nikamwambia baba mchungaji akanifungua. Siku hiyo nikiwa nyumbani nikampigia simu baba mchungaji, nikamweleza changamoto zangu, akaniita hapa kanisani na kuweza kuniombea. Namshukuru Mungu akaniambia kuwa niweze kuja kambi hapa kanisani. Namshukuru Mungu tangia nimekuja mahali hapa kanisani watu walipokea vizuri katika kanisa hili. Nikiwa kambi hapa mahali hapa sikutamani hata kuweza kurudi nyumbani, nitamani niendelee kumtumikia Mungu mahali hapa.